Ujue hii mechi ya ujue Yanga wakienda robo finali unajua ni bahati msimu huu.
Pamoja na Dotwapet. Hmm?
Yaani wenyewe ilifika wakati wameshakata tamaa. Yaani kwamba ikifika awamu wameenda robo finali. Yaani kwanza inabidi wajipige kifua kwamba yes.
Jambo la kushukuru sana.
Sisi kweli ni wanaume. Yaani inabidi kwanza wajiproud wenyewe na mashabiki.
Ah, okay.
Sasa kujiproud na mashabiki kwa pamoja ni kunywa tena supu. Ni kushushia maumivu. Kwa sababu Yanga ilifika stage wamekata tamaa kwamba hatuwezi kwenda robo finali.
Waliteseka. Oh yeah.
Kwa hiyo awamu hii ikitokea wameenda robo finali, ni bahati na ni nguvu kubwa wameitumia, inabidi wajipongeze kama klabu, lakini pia na mashabiki wanapaswa pia kujipongeza. Unajua Yanga ilipoteza mechi mbili za kwanza.
Yes.
Michuano ya CAF jinsi ilivyo, unacheza mechi sita. Kwenye mechi sita ambazo unacheza, ukipoteza mechi mbili za kwanza, maanake una mechi nne zimebakia. Kwenye hizo mechi nne ambazo zimebaki, kwenye mechi nne ambazo zimebakia, inabidi upambane upate alama ngapi? Ushinde hizo mechi zote. Hivi ni mechi sita eh?
Mechi sita of course.
Ni mechi sita, inabidi umalishe mechi nne. Kwenye hizo mechi nne ni lazima ufight ushinde mechi zote. Utashindaje mechi zote? Ni kuandaa mpango mkakati. Kwenye hizo mechi nne ambazo zimebaki, Yanga akashinda mechi mbili peke yake. Akasare tena mchezo Unaona matatizo eh?
Mmoja.
Yaani matatizo akaongezeka juu ya matatizo. Maana yake kilichompa ahueni Yanga this time around ni kwa sababu pia kuna sare ambayo ilitokea baina ya Al Ahly na Al Hilal Omdurman na MC Alger.
Kwa hiyo Alex, inawezekana kilichomsaidia Yanga tuseme ni kama vile Al Hilal Omdurman amemsaidia Young Africans.
Yaani ile sare dhidi ya MC Alger ile imekuja kumboost Young Africans. Kwa sababu tayari kwenye ule mchezo kama ingetokea MC Alger angeshinda, maanake yule MC Alger angekuwa na alama 10 na ngapi?
Alger.
Angekuwa na
Kwenye alama zake 8 na maana 10 zingekuwa 10.
Maanake si amemfunga na Mazembe. Maanake yani
Angekuwa na alama 10.
Kwa sababu swali sare
Akapata alama moja.
kama sasa ile mechi angeshinda ya Al Hilal Omdurman
alama 8 angekuwa 10.
Angeshinda angefikisha alama 10. Sasa ana alama 8 sasa hivi.
angefikisha alama 10, si ndio? Kwa Yanga ingekuwa ni mzigo mkubwa, kwa sababu hata mechi ya Al Hilal isingekuwa mechi ambayo ni nyepesi, yani ingekuwa mechi ngumu zaidi ya vile ambavyo tumeiona. Umeelewa? Maana yake nao maandalizi yangu kwa tofauti. Kwa msimu huu Young Africans wamepita kwenye nyakati ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunawaombea washinde mechi dhidi ya MC Alger, waende robo finali. Lakini wakienda robo finali, awamu hii hata mimi na support soup iwepo ili watu washushe machungu.
Au